Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti bwana, hizi ni picha kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwenye akaunti yake Instagram mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together hizi picha katika muonekano fulani hivi safi na nini. Na hapa bwana alikuwa katika uzinduzi wa Ice Tropez Tanzania. Na tunafahamu yeye ni balozi wa Ice Tropez, kwa hivyo hapa ilikuwa ni kwenye uzinduzi rasmi jijini Dar es Salaam. So huu ndo ulikuwa muonekano wake. Huu ndo ulikuwa muonekano wake. Hebu niambie hapo kwenye comment section unasemaje kwanza kwenye huu muonekano wa Hamisa Mobetto. Anasema August is here and the weekend hii tumeenjoy sana pale Bara Beach TZ kwenye uzinduzi rasmi wa Ice Tropez TZ hapa Dar es Salaam. So baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu hapa naona ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Muonekano wa Hamisa Mobetto huo. Jacinta Makwabe akaja akasema mama lao penda chana wewe. Jacinta anamkubali sana Hamisa Mobetto. Mrembo wangu akaweka moja love, baby sisi akaweka moja love, mama la mama akaweka moja love, bi mzuri sana wewe akaweka moja love. Huyu akaja akasema hata kama pale tunapoanguka bado tunajihisi kuwa ni watu wenye furaha kwa sababu wewe umeshinda badala yetu. Anasema mimi kiukweli niko na furaha sana na unani-inspire sana katika move zako. So huyu hapa anasema hata kama Hamisa Mobetto akianguka, no, hata kama wao mashabiki wakianguka bado wanakuwa ni watu wenye furaha kwa sababu Hamisa kashashinda badala yao. Cha uzuri unajitambua mpaka raha. Hiko kikamera kinanikosesha kazi. Enjonyigu akaja akasema na bado. Okay. Huyu akaja akasema yani, huyu akasema kwamba kivunje maana ni huzuni. So huyu hapa anasema Hamisa bwana na kikamera chake sasa hivi. Kwa hivyo wale wapiga picha wanakosa kazi kwa Hamisa Mobetto. Huyu akasema kwamba everywhere you go una shine. I love you so much sister. Mama Sita pendeza sana sister Karembo, Mrs. Key always stunning. Damisa naomba uninunulie Brenda kutoka Kotek. Nifanye biashara ya kuuza juisi ya dadangu na kuomba sana. Wapi shemeji jamani? Nimemisi posti zenu mkiwa together. Hamisa ndoa imejibu nini? Maana naona kama una mimba. Yakasa kwamba ningelikuwa mdogo wa Hamisa Mobetto ningevaa hizo nguo hadi watazamaji mkasirike. Fantastic outfit sister. Yo, my favorite mrembo out, our beautiful with the brain. We love you so much Hamisa. Huyo ni nani ana mkatia miuno? Kwamba huyo ni nani unamkatia miuno? Shemeji yetu Aziz Ki au alipo ama huku ndo basi dada yetu, maana sielewi elewi, tuambizane dada yetu. Okay, kuna video nyingine. Mrs. Aziz Ki, Mungu akulinde. Mama kijacho wetu huyo. Na mimi na nunua hii gauni. Huyu akaja akasema little as baking, my beautiful Rwanda. Okay, kumbe ni riwaya Tanzania Rwanda. Riwaya vita ya mapenzi part 2. Okay. So hapa wanaandika riwaya. Mrs. Key walai Hamisa Mobetto unaishi na moyo wangu, mimi nakupenda sana. Hamisa siku hizi unajiposti we mwenyewe tu, shemeji hatumuone kabisa. Jiangalie, tutarudisha ng'ombe zetu. Huyu akaja akasema Hamisa, we love you so much my sister. Hamisa, unatuona sisi kinyesi si ndivyo? Pombe tunajua hunywi. Unatuona sisi kinyesi, si ndivyo? Pombe tunajua hunywi. Okay. Umenyoka sana Hamisa.
Da we ni mzuri sana, umenyoka. Unapiga picha unainama sana. Kwamba unapiga picha unainama sana Aziz Ki. Eti Aziz Ki kashafanya yake nini? Mrs. Aziz Ki, wangu mimi hota hota. Kazi na utu Oktoba tunatiki. Nilisikia inauzwa chupa moja laki, chupa moja laki. Je, ni kweli? Yakasa kwamba ni 20,000 au 15,000. Mrs. Aziz Ki, Aziz Ki anatafuta pesa zake za usajili. Umekula mzigo utaki kumpa. Huyu akaja akasema kwamba bi mzuri wetu Mrs. Ki, nakupenda bure baby boss. Queen. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema show you a good smile everywhere. Utalii wa taifa Hamisa Mobetto. Baby girl, mmemuona anatumia mrija. Huyu akaja akasema kwamba jamani, huyu wa miwani mieusi kasha mtia wivu shemeji huko aliko, nimelia sana. Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, you have every reason that God does. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo Hamisa Mobetto Islop washa shughuli kwamba Islop washa shughulika na nini? Wanashughulika na nini? Okay. Huyu akaja akasema kwamba Misa we love you so much. Huyu akaja akaweka moja makopa. Mzalie mwamba bwana. So huyu hapa namuomba Hamisa mzalie Aziz Ki my beautiful. Huyu akasema pia kwamba Hamisa Hamisa Hamisa. Huyu akasema kwamba she is pregnant. Huyu akaja akasema kwamba Mrs. Aziz Ki rafiki, ukitaka tufurahi, beba mimba sasa, mzalie Aziz Ki ili uwazibe midomo waja. Number 6 is for me. Nakupenda sana we dada yangu. Mungu akujalie kila lenye hari, kila lenye heri lenye shari lipite kwako. Baby mama, we love you so much.